Sasa wapenzi watazamaji, ndio niko nje ya banda lenyewe la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kabla tujaingia ndani, mwenyeji wetu anatukaribisha, atajitambulisha jina, utatuambia bosi, TRA kwa mwaka huu mmetuletea nini, na wananchi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake wakija hapa maonyesho ya Sabasaba kwenye banda la TRA waje kupata kitu gani haswa?
Na mwaka huu katika banda letu la Sabasaba hapa tuna mambo mengi ya kuwaonyesheni na tunawakaribisha ili muweze kujionea nini tunacho. Lakini kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ni sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linalosemwa kwenye kauli mbiu tunalitimiza kwa vitendo, kwa kuwezesha biashara kufanyika kikamilifu na kwa utaratibu ambao unafuata misingi inayokubalika.
Labda kwa huku ndani sasa tutembeze hapo ndani. Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Bwana Richard Kayombo, Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji, na TRA ndio inaongoza upande wa masuala ya kikodi. Sasa hebu tuingize ndani tuone, ukija kwenye maonyesho ya Sabasaba lazima mpite banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mkipita mtaona nini? Karibu.
Asante. Karibuni sana.
Watazamaji, hapa ndio nimeingia ndani ya banda lenyewe la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa sana hapa Sabasaba mwaka hadi mwaka, na karibu mambo yote ya ndani hapa unayakuta. Jukwaa la kwanza unakuta ni jukwaa la maulizo, alafu kuna vilabu vya kodi pale, nakiona chuo cha kodi, kuna mambo ya maadili kule, naona sera na mipango ya fedha, na kuna misamaha ya kodi. Alafu tutakwenda upande wa pili. Nirudi kwa mwenyeji wetu Bwana Richard Kayombo, waeleze kidogo watazamaji sasa wakija wapate huduma gani hapa ndani.
Wananchi wakija katika banda letu hili la Sabasaba, cha kwanza watafika katika eneo letu la maulizo ambapo watapewa maelekezo nini watapata katika banda hili. Lakini kama mtu amekuja kwa ajili ya huduma yoyote ile, atajieleza na kisha ataelekezwa mahali sahihi. Maana wengine inawezekana ana jambo muhimu ambalo anataka kuulizia, anataka huduma fulani, basi ataelezwa sehemu mahususi kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa wale wanaotembea tu maonyesho, basi akija ataelekezwa kwenda kituo kwa kituo ili ajue nini tunafanya katika banda hili. Maana tumechukua mifano wa vile vitu ambavyo tumefanya katika maofisi yetu, tuwaonyeshe hapa Sabasaba kwamba tunafanya nini. Lakini kila mtu anayekuja hapa ajisikie huru kuuliza swali, ajisikie huru kama anahitaji huduma, ajisikie huru kama ana swali lolote la kikodi, basi maafisa wapo kwa ajili hiyo. Eneo hili ni eneo la vilabu vya kodi. Kama unavyokumbuka mara nyingi tunaona kwamba swala la ulipaji wa kodi tunataka tulijenge liwe katika wananchi wetu kuanzia umri mdogo. Na tulichokifanya kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunajenga hili swala la kodi miongoni mwa wanafunzi wakiwa bado mashuleni. Hapa tuna vilabu vya kodi vya sekondari, lakini vile vile katika vyuo vya elimu ya juu. Siku ya leo tunayo chuo cha Tumaini, alafu tunayo IFM, lakini vile tunazo shule za sekondari ambazo zimewakilishwa hapa, ambazo wenyewe inabidi waseme wenyewe.
Hebu jitambulishe, alafu tutambulishe kidogo hawa tuliowaona hapa ndani.
Kwa majina naitwa Gloria Ulomi, ni afisa wa kodi. Tupo hapo kwenye klabu cha kodi ambapo hapo tumeungana na wanafunzi kutoka chuo cha Tumaini, lakini tuna wanafunzi kutoka chuo cha IFM na wanafunzi kutoka sekondari ya Migombani, ambao hawa tunakuwa nao, tunakuwa tunashirikiana na kuelekezana masuala mbalimbali yanayohusu kodi kwa ajili ya kuwajengea uwezo hata wanapokuja kufika kwenye ajira ama kwenye biashara, wao tayari wanatambua masuala ya kodi, waweze kulipa kodi kwa hiari.
Kwa majina naitwa Jennifer Albert George, ni mwanafunzi wa Tumaini. Tupo katika banda hili la TRA kuelimisha wanafunzi wenzetu kuhusiana na elimu ya kodi.
Kwa majina naitwa Thomas Bahati, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Tupo hapa bandani leo kushirikiana na TRA kutoa elimu kuhusu kodi kwa watu ambao hawana ufikiaji wa elimu.
Kwa majina naitwa Haila Wenceslaus kutoka shule ya sekondari Migombani. Tupo hapa katika banda la TRA kuelimisha kuhusu masuala ya kodi.
Kwa majina naitwa John Pascal Mapunda, niko hapa katika banda la TRA kuwawakilisha wanafunzi wengine katika masuala ya kodi, kwa maana kwamba mimi nitakapomaliza shule nitahitaji aidha kufungua biashara, labda pengine mzazi wangu ana biashara, ana elimu kuhusu kodi. Kwa hiyo mimi ninapojifunza nikiwa bado mdogo huku chini nitaweza kuwasaidia hata wazazi wangu pia, na nitakapokuwa mwenyewe mkubwa pia nitaweza kuendeleza masuala ya ulipaji wa kodi. Asante.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya kujenga utamaduni wa kulipa kodi Toka kwa watoto wetu kule mashuleni. Na hii ninampa ujumbe kabisa rafiki yangu Profesa Adolf Mkenda, ifike mahali kwenye mitaala yetu ya elimu kuwe kuna mtaala wa kodi ndani ya shule zetu, tangu shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo.
Hapa ni chuo cha kodi ambapo ni mojawapo ya kituo chetu kwa ajili ya kujengea uwezo watumishi wetu ili waweze kukusanya kodi kwa weledi. Lakini vile vile chuo hiki kinatoa mafunzo ya elimu ya kodi kwa wanafunzi wengine ambao wametoka sekondari wakijiunga na chuo hiki kama ilivyo vyuo vingine vya elimu ya juu.
Naitwa Hafiz Muna, ni afisa utumishi.
Naitwa Edwin Matemanga, ni afisa udahili na usajili katika Chuo cha Kodi. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi watembelee banda letu. Wakifika hapa watapata maelezo yote kuhusiana na chuo na kozi ambazo tunazitoa, tukianza na ngazi za cheti, diploma, degree pamoja na masters degree. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kutembelea katika banda letu.
Katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, mapato ukiachia mbali sheria, kuna masuala ya sera pia ambayo lazima yapangwe vizuri ili yaendane na sheria ambazo zinatungwa. Na katika Mamlaka ya Mapato Tanzania tunayo idara inayohusika na sera na mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendana na kile ambacho serikali inakipanga. Kwa sababu hiyo basi, naomba nimkaribishe afisa muhusika ili aweze kuelezea nini haswa tunafanya.
Karibuni sana wateja wetu wa TRA, wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mimi naitwa Ndugu Buruba, ni afisa mwandamizi kwenye kitengo, kwenye idara ya sera, utafiti, mipango na takwimu. Kazi yetu kubwa hasa hasa ni kufanya utafiti zinazohusiana na masuala ya kodi ndani ya mamlaka, lakini vile vile kutoa takwimu mbalimbali zinazohusiana na makusanyo ya kodi, takwimu za ndani na takwimu vile vile za nje. Lakini vile vile tunashughulikia na masuala ya sera za kikodi za Tanzania na kuishauri serikali kwenye masuala ya kisera, sera za kikodi. Karibuni sana TRA.
Mpenzi mtazamaji, ukiingia ndani ya banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuna picha ukiona lazima utasmile. Hii ni picha ya mwenye banda mwenyewe, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tena ana smile vizuri kabisa. Labda Richard Kayombo, namuona mama ana smile vizuri sana ndani ya banda lako na yuko kwenye picha kubwa kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa nini picha iko hapa zaidi ya zile picha tulizozoea za rais, zile za ukutani?
Hii picha iko hapa kwa sababu ya msisitizo maalum. Na tumenukuu kauli muhimu ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza kwamba angependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti, kwani wakitambua kwamba kodi ndiyo maendeleo yao. Kwa hiyo hapa tunajaribu kusisitiza msemo huu kwa sababu tunataka kusisitiza ulipaji kodi wa hiari, na kwa sababu hiyo hapa pia tumeweka vielelezo vya matumizi ya kodi yenyewe ili kuonyesha wananchi kwamba kodi siyo adhabu, kodi siyo dhuluma, bali kodi ni chanzo cha kuleta maendeleo kwa nchi yetu na sisi wenyewe kuboresha maisha yetu. Na kwa kukamilisha kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeiona, basi tunaonyesha machache tu kati ya maendeleo ambayo yanatokana na kodi. Tukiona hapa kuna daraja la Kigongo Busisi, kuna daraja la Wami, kuna reli ya mwendokasi hapa SGR, lakini vile vile kuna uzinduzi wa ndege yetu ya mizigo ambayo imekuja hivi karibuni. Sasa hii tumeonyesha machache katika ya maendeleo mbalimbali ambayo yanatokana na ulipaji wa kodi, ili wananchi watambue kwamba kodi wanayolipa sio tu inaenda kufanya kazi nyingine, bali kuleta maendeleo chanya katika maisha yao hapa na pale. Ulinzi na usalama ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinagharimiwa na kodi hizi, lakini vile vile masuala ya afya, elimu na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo hapa tumeonyesha machache, lakini yote ni maendeleo ya wananchi na maisha bora kwetu sote.
Asante sana. Na kwa kweli Richard, mnafanya kazi nzuri. Wapenzi watazamaji, kama alivyosema Richard Kayombo, kodi ni kwa ajili ya maendeleo. Ifike mahali kila Mtanzania ujisikie proud kulipa kodi, yaani jisikie raha kulipa kodi. Yaani ukiona hii ndege ni kodi yangu, hili daraja ni kodi yangu, hii SGR ni kodi yangu, lazima utajisikia raha kulipa kodi. Lakini pia ifike mahali hata sisi wa Tanzania kama wenzetu walivyo, ukiwa proud kulipa kodi, kila unachotaka kufanya Uonyeshe pia kwamba wewe ni mlipaji kodi. Kwa hiyo zile taasisi za shughuli mbalimbali, hakikisheni kabisa kwamba hata mnavyoniona mimi hapa Pascal Mayalla, ukiingia mtandao wa TRA ukiuliza TIN namba yangu utaona kodi kiasi gani nalipa. Wale wanaolipa kodi jamani, ndio pia waendelee kupewa tenda.